Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hello, I'm a friend of Hamisa Mobetto.
We can't hear you.
I'm a friend of Hamisa Mobetto. My name is Poet.
My name is John, a friend of Hamisa Mobetto, forex trader, and I'm from Nigeria.
Hello, my name is Louis. I'm from Brazil. Yeah.
Hello. My name is Vicky and I'm from Germany.
Hello, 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 hello. Umemaliza hapo eh? Rosi mama mdogo wa Hamisa Mobetto. Haya, Hamisa kaa chini tupate neno la busara. Bado kuna warembo huku. Haya, tuendelee huko.
Hello, I'm Karen, mdogo wake Hamisa. Hello, I'm Karen, mdogo wake Hamisa.
Habari za jioni, Salha, mdogo wake Hamisa.
Habari.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Mimi naitwa Alau Junior. Naona watu wengi wamesema ni rafiki wa Hamisa Mobetto. Mimi sio rafiki yangu, lakini mimi ni shabiki yake. Hamisa, mimi ni shabiki yako mkubwa wa mitindo na muziki unaofanya. Asante sana.
Habari zenu wapendwa, naitwa Shamsa, mimi ni shabiki wa Hamisa Mobetto. Assalamu alaikum. Naitwa Tini, rafiki wa Hamisa.
Habari zenu, naitwa Irene Paulo. Irene Paulo ni dadake Hamisa.
Habari, they call me Lloyd, ni rafiki wa Hamisa.
Frankfurt. Nashukuru tumefahamiana vizuri. Tumefahamiana vizuri, lakini kabla tujaendelea, unajua uzuri wa familia hii leo tumepata bahati kuwa ndani ya mwezi huu mama na mwana wamezaliwa. Kwa hiyo na nimefurahi kuona watu wake karibu, Nimeona dadangu Irene Uwoya. Nimefurahi sana kuwaona. Sudibega upo? Najua nafasi yako ipo, kuna kitu umeniomba, lakini naomba lisiwe la sasa hivi, liwe hata la baadaye. Sasa hivi naomba tupate kwa ndugu yangu, tunaweza tukapata maneno machache kwa wazaliwa. Lilombo. Najua una maneno fulani ya busara. Utupe kwa mama na mwana, kisha tutaangalia nini kinaendelea. Nimekupa nafasi hii kwako kama mwanaume.
Kizazi sana.
Kwanza nitaanza na mama, lakini nadhani itakuwa ni kwa kifupi sana kwa sababu tunaelewa mchango au umuhimu wa mama kwa mtoto. Kwa hiyo kwanza kwa mama, hongera kwa kutuletea binti mrembo, mchapakazi, hodari, shupavu Hamisa Mobetto kwenye kiwanda cha urembo pamoja na burudani, na umeweza kumlea katika maadili mema sana. Kwa hiyo ni hongera sana. Mimi nimefanya kazi na Hamisa kwa muda mrefu, na katika kipindi chote ambacho nimefanya naye kazi, personally sijawahi kuwa na shida naye yeyote ile ya kuvunja labda tuseme nidhamu au dharau na vitu vya namna hiyo kwangu mimi binafsi, na nadhani hiyo inatokana na malezi yako bora ambayo umeweza kumlea binti yako. Kwa hiyo hongera sana kwa hilo, na nadhani amekuwa na hiyo tabia sio tu kwangu, kwa kila mtu, na ndio maana hata mafanikio haya na mengine mengi yanaonekana na yanapatikana kutokana na hiyo nidhamu. Kwa hiyo hongera sana mama, na pia nikutakie kila la heri na uendelee kututunzia mrembo binti hodari shupavu ambaye pia sio tu anafanya vizuri kwenye ulimwengu wa urembo na burudani, lakini anaiwakilisha nchi yake vizuri Tanzania katika maeneo tofauti. Uendelee kuongea naye, uendelee kumsii na pia uendelee kumfundisha yale mema. Na kwa Hamisa pia hongera kwa kazi nzuri ambazo unazifanya ambazo zinaonekana, na siku zote umekuwa ni mtu ambaye una uthubutu, una courage na hujawahi kukata tamaa au kukatishwa tamaa. Kwa umri ambao umekuwa nao na mambo umepitia ni mengi sana, ingeweza kufika muda ungeweza hata kuachana nayo, lakini umeweza kuwa imara, umeweza kuwa shupavu, haujaweza kukata tamaa. Challenges zimekuwa nyingi sana, na siku zote umeamini katika kile ambacho umeamini na umefanya kwa uwezo wako na umeweza kuprove kwamba ulichokuwa unataka kukifanya kimeonekana. Na kwangu mimi naweza nikakwambia huo ni kama mwanzo tu, that's just the beginning of a lot more to come. Unaonesha ni kwamba ndo kama umeanza na mengine mengi makubwa yanakuja. Na siku zote pia umekuwa na mashabiki, umekuwa na loyal fans ambao wapo na wewe katika kila hali, na hicho ni kitu kikubwa sana, ni mtaji mkubwa sana kuwahi kutokea. Kwa hiyo hongera kwa siku yako ya kuzaliwa, lakini pia kwa kusherehekea birthday mwezi mmoja na mama. Na kingine, uendelee kufanya kazi kwa kujituma, kwa bidii na kwa nidhamu hiyo hiyo ambayo umekuwa ukionyesha siku zote, na milango mingi zaidi bila shaka itafunguka kwako. Kila la heri.
Maneno mazuri na ya busara. Ningeomba kupata maneno mengine kutoka kwa dada, kisha niende kwa shabiki wake. Ndugu yangu sio shabiki, dada Irene Paulo. Dada, kama unaweza kumpa maneno yote ya busara mdogo wako umemzidi namba, lakini na kichwani najua unaweza kumpa neno likawa tamu zaidi. Karibu tena umtazame dada yako.
Hamisa, kwanza kabisa happy belated birthday. Mama, happy belated birthday pia. Na shukuru kuwepo pamoja na nyie kwa siku hii ya leo, kuungana na amazing people kama upande wangu wa kushoto wote na nyuma yangu. Lakini la ziada nashukuru kuwa kati ya watu walioshuhudia ukiwa umeongeza umri. Bahati mbaya ama bahati nzuri nimebahatika kuongea na Hamisa leo. Siku zote nimekuwa kama dada kwako, tumekuwa kama watani, lakini sijawahi hata siku moja kumwangalia Hamisa kama mtu ambaye naweza nikamkimbilia kwa ushauri wote. This is a serious note. So leo nikiwa kuna kitu nilikuwa napitia kidogo, nikapata wakati mgumu, and then I was like, nimeongea na watu kama watatu wanne, wakanipatia different ideas. I have a friend who is stupid, kwa hivyo sikutaka kumpigia simu. Alafu out of nowhere nikasema, ah, kuna Hamisa Mobetto, sijaongea naye muda mrefu sana, ngoja nimpigie simu nimuulize hichi kitu. So leo tu kama Mungu nikampigia simu Hamisa, nikamwambia mdogo wangu, naomba unishauri, sijawahi kuwa na tatizo kama hili. You know, mimi na wewe tuko katika industry moja, tunachukuliana kama mtu na dada yake ya, lakini likija katika swala la kazi hatujawahi kuongea kwa sababu kila mtu ana nani kivyake. Lakini naomba unishauri katika 1 2 3. I swear hata yeye mwenyewe.
So blessed kusema mimi ni dada yako, kwa sababu you're not just a pretty face. Yeah? You're not just a pretty face. Hilo la kwanza. La pili, Hamisa, pamoja na kwamba wewe ni msichana ambaye ni mdogo kwangu, mama kadogo kwangu aka na kanakataaga kila siku, lakini I must admit, sifa mpatie yule ambaye anastahili. Ninaamini nimekutangulia katika sanaa, ninaamini katika umri, sina uhakika na sarakasi, lakini vitu vingine ninaamini no. Tunapopiga sarakasi za kawaida, mitikasi hapa na pale ya. So linapokuja katika swala la wanawake wapambanaji, wengi watakuwa mashahidi yangu kwamba kuna wasichana wengi sana katika industry, wengi wanafanya vizuri sana, lakini bahati mbaya ama bahati nzuri hawajaweza kupiga hatua ambazo umezipiga wewe. Yeah? So apart from mimi kuwa msanii, bado unani-inspire kwamba hivi nakosa nini? Yeah? Sifanyi kipi sawa? Yeah? Ni mbinu gani ambazo mwenzangu anazitumia? So at the end of the day, mimi naweza nikawa nasema, lakini I must admit, wewe I can say you are a role model kwa watu ambao ni hata wakubwa kwako, which I congratulate you for that. Na mi naamini kwamba kila mtu aliyeko hapa ni maarufu kwa upande wake na kazi yake ambayo anaifanya. Kila mtu ni nyota, napendaga kusema hilo. Ni sawasawa na anga kwamba kuna nyota nyingi sana angani, lakini kila moja inang'aa kivyake kwa wakati wake. Yeah? You're naturally star. Yeah, that's why I always call myself a naturalista. Kung'aa kwangu mimi hakutamzuia huyu kung'aa. Wote tutang'aa, kila mtu kwa wakati wake. We must learn to appreciate each other. We must learn kushikana, we must learn to appreciate kazi za mwingine. Na la ziada, keep shining. Oh, sorry. One more thing. Kuna two birthday people hapa. Mama. Sasa mama, inabidi niongee kwa adabu zaidi. Naamini kwamba katika mbingu ya kila mtoto ni mama. Mama ni Mungu wa kwanza, wa pili wa dunia. Wa kwanza ni Mwenyezi Mungu, wa pili ni mama. Mara nyingi mimi naamini kwamba mama anapocheka, kicheko cha mama ni baraka kwa mtoto. Kwa hiyo ninafurahi kwamba wewe ni kati ya wale wamama ambao wamepigana na watoto wao. Wewe ni kati ya wale wamama ambao wanatufundisha hata sisi wamama wa sasa maana halisi ya mama, kwamba unasimama na mtoto wako katika shida na raha, akiwa mchafu ni wako, akiwa msafi ni wako, ya? Na mwisho wa siku tunaona kabisa hata kama dunia nzima initenge, lakini nina mama anatosha. Asante sana kwa kuwa mama, kwa sababu kupitia wewe tunajifunza mengi. Asante mamangu. Happy birthday.
Maneno yenye busara, lakini na mwenyewe nikiri hapa, nilikuwa sijawahi kujua kama Irene Paul ana maneno ya kuweza kuingia katika kichwa cha binadamu aliyebalehe. Hongera mama. Hongera Irene, ulilelewa ukaleleka. Makofi kwake jamani. Hamisa, umesikia ulioambiwa na dada yako. Umesikia, lakini naomba pia nipate maneno ya busara kabla sijaenda kwa shabiki yako the boss lady hapa Irene Uwoya. Mama, naomba umpe maneno ya busara. Una maneno mazuri. Mwambie apite chanya gani, aache nini, aweze kufika kule. Umependeza mama. Sema basi hata asante. Karibu Irene. Leo ukimtazama itakuwa vizuri. Irene, tunaomba usimame. Tutakuwekea kiti pale.
Kwa heshima ya mama basi, hata kama sio.
Mama,
Nasikia kidogo kizunguzungu, so naomba nikae. I swear. Kwanza nashukuru kupata nafasi hii, japokuwa mimi sio muongea, yani mimi sijui kuongea kiufupi, sijui kabisa, ila nitajitahidi. Kuna neno moja ambalo nimekuwa nikiliongea sana kwamba sijui watu watanichukuliaje, sijui wataongea nini. Maneno hayo yamekuwa yamezima ndoto za watu wengi sana, lakini kwa upande wa Hamisa nimeona kwamba ni mtu ambaye sio wa kufikiria sana hayo maneno. Ukiangalia kwenye maisha yake ameandamwa na vitu vingi sana, lakini bado unamwona anatoka, anasimama na anafanya shughuli zake kama msanii na kama mama. Kwa hiyo ni jambo la kujifunza sana watu wengine kutoka kwake, kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa hapendi kusikiliza maneno ya watu, na hicho ndio kitu ambacho kinawafanya watu wengi sana wanarudi nyuma kimaendeleo, kwa kusikiliza kila kitu kinachoongelewa na kila mtu. Kwa hiyo kwa hilo mimi napenda nimpongeze Hamisa kwa sababu amekuwa sio mtu wa kusikiliza watu. Yeye ana focus na anachokitaka yeye kwenye maisha yake. Na kiukweli amefanikiwa, amefanikiwa sana. Ukiangalia kuna watu wengi sana ambao analingana nao umri, mimi nimemzidi, mimi kwake ni mkubwa, lakini wengi amewakuta na amewapita, na kuna wasanii wengine wakubwa tu amewakuta na amewapita. Kwa hiyo mimi nachoweza kusema, wewe endelea na moyo huo huo, usisikilize watu, focus kwenye mambo yako ambayo umeyapanga siku zote. Lakini nirudi kwa mama. Mama pia amekuwa ni mtu ambaye yuko strong na amesimama na mwanaye. Ni mara chache sana mzazi kusimama na mtoto. Wazazi wetu wengine ukikosea, mfano unaweza katola mzazi wangu mimi, kuna vitu unakuwa ukikosea hataki hata kukuona, yani anakaa mbali, hataki hata kukuona. Kwa hiyo ile inakuwa inamvunja mtoto moyo. Lakini Mama Hamisa amekuwa like maneno yakipigwa kwa mwanake akiwa ameandamwa sana, yeye anasimama naye bega kwa bega. Kwa hiyo hicho ni kitu kizuri sana mama ambacho anakifanya, na ndio kinampa Hamisa nguvu ya kuendelea na kuzidi kusonga mbele, kwa sababu anasema baraka zako na maendeleo yako yako kwenye miguu ya mama yako. Kwa hiyo Hamisa, nachoweza kushauri kingine, usimwache mama yako, kwa sababu mama ndo kila kitu. Atakuacha watu wote, lakini sio mama yako. Kwa hiyo no matter what, yani fanya vyote, lakini mwisho wa siku baraka zako ziko kwenye miguu ya mama yako. Kwa hiyo nachoweza kusema kwamba mama nashukuru kwa kuwa karibu na Hamisa na kumsimamia, lakini pia Hamisa kuwa karibu na mama yako na kusimama naye kwenye kila kitu na kumshirikisha kwenye kila jambo, kwa sababu huyo ndo rafiki wa ukweli. Wengine tuko hapa tunaweza tu tukawa tunacheka, lakini moyoni hatukupendi. Hii inawezekana. Kwa hiyo nachoweza kusema ni kwamba mama ndo kila kitu. Asante.
Hakuna jambo zuri kama mtu ukiongea alafu unafanya quotation ya kitabu cha dini. Nilikuwa na unajua katika maisha tunachukuliana poa, uko vizuri kwenye maandiko ya dini. Amemwambia Hamisa kuwa karibu na mama yako, pepo yako ipo chini ya nyayo za mama yako. Hilo ni andiko la kwa Waislamu, nafikiri hilo ni andiko eh. Mheshimu Wakristo na wasema mheshimu baba na mama uweze kuiona sijui na nini miaka. Sasa tusikize neno la mwisho kabla tujaendelea kwa jambo lingine kwa shabiki. Huyu ni shabiki, hajaja hapa kama rafiki yake, hajaja hapa kama mwanafamilia, kaja kama shabiki, na akiwezekana baada ya ujumbe huu hawezi kumwacha salama.
Asante sana. Nadhani dada zangu wamemaliza, wamefanya kila kitu. Irene Paul ameongea vizuri pointi zote, labda mimi nikazie tu kidogo. Hamisa amepitia vitu vingi kama alivyosema Irene Uwoya na watu wote tunajua, lakini amekuwa yuko strong sana, ni mvumilivu, msikivu na anaangalia kitu hiki anaweza kashare mtu huyu, huyu mtu siwezi kushare naye. Kwa hiyo cha msingi mimi nimuombee tu aendelee kukaza, asivunjike moyo kwa sababu ya maneno ya watu. Pia akipata tatizo ashauriane na mama, kwa sababu mama ndo number one fan wake, sisi wengine tunafuata. Ni hayo tu, sina cha zaidi.
Hamisa, nakuombea kila laheri, wewe na mama yako mshikane mikono. Love you so much.
Nimependa ya mwisho, love you so much. Tumeshapata maneno ya busara ya kutosha. Wanasema maneno ya hekima ya kutosha. Ningependa kuchukua maneno ya watu wengi, lakini kuna kitu nataka tukifanya hapa kimoja. Unajua wakati napita kati kila mtu meza moja, nilikuwa napita humu, kila mtu mmeniambia maneno jambo lenu. Naomba tusikilizane. Wakati nilikuwa napita humu, kila mtu alikuwa ananiambia jambo lake. Bwana mwambie mtu fulani, bwana niambie mtu fulani. Sasa wakati nipo kwa Dina, Dini, wakati nimefika kwake aliniambia anaomba watu watatu wa mwanzo waliozungumza namba zao za simu. Nikamwambia hapana, nitashindwa kumjua mtu gani. Sasa nilikuwa naomba usimame katika wale watatu walioniambia wanataka namba yao mmoja wapo. Basi asitaje namba, nishikie mkono ulikuwa unamaanisha. Fanya hivyo, ukishindwa ndugu yangu wapi Kapelo? Kuna mzigo wetu atakupa huyu akishinda. Fanya hivyo, Mungu umeninong'oneza. Wote mlionong'oneza tutafanya hivyo. Na wote mliniambia nenda watatu wa mwanzo wale pale ndio nilipoanzia. Ulichagua mmoja wapo ulikuwa unamaanisha wewe. Muinue au mhagi. Katika wale watatu ulionambia. Na ukiomba usimame, ukiomba ukiambiwa bwana, ukiguswa simama, sogeza kiti, sogea nyuma kidogo, anataka kufanya mwache afanye, mtoto wazima. Dina unatuchelewesha. Ah, usifanye hivyo. Fanya maamuzi magumu mama. Baba simama. Makofi kwake. Kula haki baba, kula haki, kula haki. Unataka kumfanya nini? Kasimama. Kasimama. Unataka nini? Wewe. Ana ukubwa gani? Ah, ngoja, ana ukubwa gani bwana? Ana ukubwa gani? Ana ukubwa gani? Acha bwana kumwamkia bwana. Hebu mwambie kufanya jambo la maana. Kumbatie. Semaje? Kumbatie. Makofi kwa Dina. Wengine nitawaulizeni japo mtasahau. Lakini mnakumbuka hapo. My brother, how are you? Remember? Remember what you told me? Remember? Ah, you're not serious. Eh? Sasa naanza kuongea kwa Kiswahili kwanza, tutarudi kwa Kiingereza. I'm coming there. It's your time, my brother. My brother. How are you, my brother? You good? You remember what you told me? You know you told me. You told me.
I didn't tell you anything.
Let me tell my fellows here, then I'll come to you. Sasa huyu bwana kanambia kitu kimoja. Huyu bwana kuna kitu kanambia. Alichonambia anataka kumchagua binti yoyote amuinue. Anataka acheze. Yaani yeye acheze naye na nyimbo binti ndo atachagua. Okay, sasa najaribu kuingia kwenye lugha ya wenzetu. Let me try it for my level best. So what you told me that to point any beautiful one here to stand up and dance with you. Hey, okay, even that, you can try it. You say that? Okay. Nani? Nai Nai. Naomba usimame. This is Nai Nai. She's okay. She's ready to dance with you. Nai Nai, can you come this side please? We beg you. Kwa sababu tukishindwa jamaa kule anamkuta. Any song just for 45 second, not minutes, second. It's enough for us. Show what you have. Eh? Hawezi kutoa talaka. We're having fun bwana.
Basi unaweza ukatuvuruga kama uko vizuri ndugu yangu ule. Na nyimbo gani unapenda kushare naye? Yoyote nzuri. Which kind of song do you like? Anything. No, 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 no. Just one, two of you. Baba, nyimbo gani ambayo anaweza kapata mirindimo ya dance hall kidogo? Yoyote. Nyingine kweli. Can you come? Simu hapa ndo nzuri sana. Can you come over this side? Excuse me. Yes, excuse me, my brother. Yes. 99, please. 99, please. I know it's hard. Oh, usijali, no, no, no. Mimi nipo katikati, nikiona distance sana nakuzuia. Usijali. Twende 99. Yes, my brother, stand over here. 99. Mimi naishika, na nikwambia shikilia na angalia 99. Nikwambia shikilia na mzuia pale. Njoo.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.